Kwa majina anaitwa Ayubu Kawea. Kwanza ninao furaha sana, tunamaliza mechi yetu ya hatua ya makundi dhidi ya Jwaneng Galaxy. Jwaneng Galaxy ni timu ambayo ilitufanyaga surprise miaka miwili iliyopita. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu ametushushia, tunawalipa kisasi, kisasi chenyewe kizuri. Tunalipa kisasi kwa sababu wao walitoa, basi leo si tunawabonda alafu tunaingia robo finali. Kuingia robo finali kwa Simba imekuwa kawaida. Hatujawahi kuingia hatua ya makundi alafu tusitoboe kwenda robo finali. Hicho kitu kwa Simba hakipo. Na mchezaji ambao nitamuona atakuwa nyota wa mchezo ni Triple C Mwamba Lusaka, kwa sababu amekuwa na historia nzuri toka Simba tumeanza kuingia hatua ya makundi na kwenda robo finali miaka 2018. Mwamba Lusaka amekuwa amefanya vizuri katika mechi ya mwisho kwenda makundi na katika mechi ya mwisho kwenda robo finali. Kasoro ile robo finali ambayo tulicheza kombe la shirikisho, ambayo kimsingi Mwamba Lusaka alikuwa hayupo, alikuwa yuko ugaibuni. Kwa hivyo mechi ya kesho Jwaneng Galaxy wanapigwa na tunasonga hatua ya robo finali, na tushafika hatua ya robo finali, malengo ya Simba tunaenda nusu. Kwa hiyo yoyote atakayepangwa na sisi basi tutapiga vita vya kikubwa kisawasawa ili tutoboe, tuache kuishia mambo ya lobolobo. Kwa hiyo sina mashaka, mwalimu Benchika ni mwalimu mzoefu, analijua soka la Waarabu, analijua soka la sisi watu wa huku upande wetu wa Afrika Mashariki. Kwa hivyo sina mashaka kabisa. Wana Simba wajitokeze kwa wingi kesho kuja kuanikiza. Sisi ni wachezaji wa 12 ili mambo yaende kwa mazuri. Na ushindi wa kesho ni ushindi wa nchi. Ushindi wa nchi kwa maana tunaenda kuweka historia kwa mara ya kwanza nchi yetu ya Tanzania kuwa na timu mbili katika hatua hii ya robo finali. Haijawahi kutokea toka enzi na enzi. Kwa hiyo ni ushindi wa mpira wa Tanzania, ni ushindi wa wanasimba na ushindi wa Tanzania wote. Kwa hiyo mechi ya kesho Simba anaua, Benchika pale hataki rusha jezi golikipa, sina wasiwasi naye. Kwa hiyo kama kawaida. Mwalimu Benchika ningetamani angeanza na golini acheze yoyote. Yaani upande wa goalkeeping sina mashaka. Fullback kama kawaida zicheze fullback za kafu, hazina mpinzani. Kushoto na kulia Zimbwe Junior na Shomari Kapombe. 4 na 5 kama kawaida, mabeki wanaotisha Afrika. Che Malone Fondoh na Inonga Baka Varane. Mikoba anapiga balo balosa baba Kal Sali, balo balosa anamaliza finishing ya chini. Winga kulia aanze Luis Miquissone kwa sababu hawa lazima tuwakimbize. Luis Miquissone, alafu namba 8 anacheza baba wa viungo wote Afrika. Ni Ngoma. Ngoma lazima achukue dimba la juu pale kwa sababu ni ana jicho la mbali, anaweza akapiga penetration ya long ball ya pembeni na katikati vile vile. Namba 9 anze Jobe kwa sababu utundu wa Jobe, Pa Omar Jobe pale namba 9 inamfaa. Inside 10 kwa heshima na taadhima, mwalimu wetu Benchika tunaomba ampange Triple C Mwamba wa Lusaka acheze inside 10. Acheze inside 10 kwa sababu kuna uwezekano wa yeye akafunga au akaasisti, vitu viwili ambavyo kwake kufanya hivyo ni easy tu, havisumbui. Namba 11 weka Kibu Denis. Kibu Denis, nobody can stop reggae, wanaenda kutulizwa. Kwa hiyo hilo line hapo likianza ni mapema tu, wana Simba tunafurahi kesho. Mapema jioni watu wanaanza kufurahi, wanapiga nyimbo za kwenda nusu finali, tena inakuwa solo boy. Naam.